Ujue sister, ujue pigo unazoletea ujue za kiwaki ujue. Ujue sister, ujue unazingua, ujue unanizalilisha ujue. Umeona wewe wakaa vichochoroni nao wale? Naambiwa nimefanana na wewe ujue natukanika ujue barabarani huko. Wakikulala ujue naonekana kama nimelala mimi ujue. Ujue unazingua ujue. Wewe ujue unazingua.
Hivi wewe Dunga una akili wewe? Wewe una akili timamu wewe?
Kwa hiyo mimi sina akili. Nishakopo chizi. Eh?
Vipi jamani, nini kinaendelea hapa? Mbona naona watu mnagombana wigo wakati mnajua kabisa hii njia mpaka Maensamboy kama mimi with daddy wigo. Hata wigo napita mwanaume mwenye koti lenye mikono mifupi. Shida nini hapa?
Oa wewe, hizi kesi za kifamilia hizi. Hautakiwi kuingilia. Fanya mambo yako.
We, tulia. Najua kabisa wewe unavyoonekana wewe ni mwonevu. Sitaki kuongea na wewe, kwanza sura yako inanitisha. Sister, shida nini?
Yaani huyu kaka yangu kila atakaponikuta nimesimama na mwanaume lazima afanye timbwili. Anikimbize mimi au amkimbize yule mwanaume na kumpiga.
Sasa wewe bwana Kibakia wigo, wewe unampiga dada yako kisa amesimama na Maensamboy, eh? Au wewe jioni muonekano wako ni tofauti. Sasa kwa nini anakupiga? Kwa nini?
Namuuliza hapa shida nini? Eti ananiambia sura yangu mimi imefanana na ya kwake. Kwa hiyo nikienda kufanywa mimi na huyo mwanaume anaonekana anafanywa huyu. Eti ndo anakasirika.
Oa wewe, huyo wako ucheke. Ukicheka nitakufanya kitu kibaya maishani kwako hujawahi kufanyiwa. Ondoka. Kesi za kifamilia mnakuja tu mnaingilia ingilia.
Kuna watu wana matatizo kweli. Sura ile kweli. Sura ile kweli kwenda kujifanisha na dadako kweli kweli. Sura ile kweli, tulia bwana, kuna watu wanachekesha. Tulia bwana, kuna watu wanachekesha. Watu wanachekesha. Watu wanachekesha.
Kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa kukubali ombi langu. Mimi kwa majina naitwa Mtipe Mtipenga. Huyu ndugu yangu anaitwa Kitolu. Zumuni unaleta hapa, mimi nina mahusiano na Angel. Lakini katika mahusiano yetu kuna changamoto moja kwamba bwana Dula Mweupe kila anaponona naye huwa ananikimbiza na marungu, mara mapanga. Na yote ananikimbiza kwa sababu mimi sijafuata taratibu za kisheria na kidini katika ndoa. Sasa leo hapa nimekuja kutoa posa ili nimuweze kumuoa Angel. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji ombi langu liweze kusikilizwa.
Angel, upo tayari kuolewa na bwana Mtipe?
Nimekubali.
Kaka hapo bwana Mweupe, una lolote la kuongea?
Mjomba, kabla sijaongea chochote naomba mnigee dakika moja. Nakuja mjomba. Subirini hapo hapo nakuja. Wewe ndio unataka kuoa? Subiri.
Ana miaka mingapi yule?
Ndio ametimiza umri wa kunywa pombe juzi tu.
Mmemtahiri?
Kitambo mbona.
Sijaja napanga hapa.
Amna hizo mambo kaacha. Siku hizi hadi kanisani anaenda.
Jando kwa amemtengeneza.
Kabadilika.
Mgumba kapata mimba, mate mji mzima. Tumepata mke.
Mke tumepata.
Chukulie poa ujue afu mwenyewe mzuri tu, afu unajiona una sura ngumu kumbe fana dada yako tu. Yaani akiolewa yani akiolewa tu dada yako, kama umeolewa wewe yani.
Sio nikuolea nini?
Sio nakukolomea. Yaani unakaza mwanangu, sura yako yenyewe kama dada yako hiyo. Yaani akipumuliwa dada yako kama umepumuliwa wewe tu. Yaani watu wakizagamua kama umezagamuliwa wewe, alafu unakaza nini? Sura ya dada, sura ya dada wewe. Sura ya dada wewe.
Oh, mimi dada yangu haolewi. Mimi dada yangu haolewi mjomba. Yaani dada yangu mimi nimefanana naye akiolewa sasa nimeolewa mimi mjomba. Mimi dada yangu haolewi mjomba. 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 Mjomba.
Allah. Allah. Allah.